Tulikuwa na TID, lakini tulikuwa na Damian Soul pamoja na Motra the Future. Kama umemiss interview anytime kuanzia kesho, mzigo utadondoka pale YouTube uweze kuona vile ambavyo TID ameweza kuvizungumza. So right now ni time ya Kitu Kitu. Mimi naitwa H Mzazi, niko na Hitsam Kelly. Na right now ni time ya Leo John Caro kutupa kitu kitu.
Kitu Kitu. Hii ni Kitu Kitu.
Yes, ni kitu kintu, mambo gudi, mambo gudi gudi. Bwana vipi?
Mambo yente.
Namuona Kelly hapa amepiga bonge, tunasema miayo ile ya
Huyo nimemzoea ndo zake.
Kawaida yake huyo, kawaida yake.
usingizi tena. Na leo kuna mudi fulani hivi kwa sababu nimekula grasi fulani.
Huyo miayo ndio zake.
Eh,
Ndio zake eh?
Yeah.
nimekuwa naye.
Ni yeye.
Ni mimi.
Ni wewe kabisa. Sasa nani anapiga time hii kupitia Bang na Pro24 DJs ndani ya station yetu ya taifa TBC FM. Kila siku nakwambia ukisikia sauti yangu LIO Leo, mimi nakujuza na kukusanua kama kawaida. Jezi yangu mgongoni imeandikwa hivyo hivyo tu, mambo yanakuwa yente. Sasa nipo na wanangu ndani studio kwamba Mama J1 pale, H Kelly, J off nini? Da, mtoto ni Geoffrey TZ kwenye kamera SJ.
Geoffrey TZ, J off, J off tena.
Da, kwambia nikaamua kulitaja. Sasa utaratibu wangu ni ule ule kwamba natoa gwala kwa wanangu wawili nakupa fakti kitu kitu na kuacha na dundo moja juu.
Mm.
Kwa hiyo hapo nakuwa nimemaliza dozi yangu, si ndio?
Yeah.
Kama vitu vitatu hivi nakuacha navyo. Sasa leo gwala langu wa kwanza inaenda kwa wanangu Kushi, au wanangu wa Kushi, wanajiita watu wa Kushi, wanapatikana huko maeneo fulani hivi. Au wanasikiza sana radio. Kabla ya kipindi kuanza waliniambia bwana leo wananisikiliza, na gwala yangu ya pili tena iende kwa mwanangu Ngunju, si ndio? Huyu ni mchezaji fulani vichipukizi ambaye anachipukia katika mpira, Peter Ngunju, si ndio?
Peter Ngunju.
Yupo pale Messina anapiga sana mpira na mwenzake Pablo Mashine katika 1 na 2. Sasa tukiachana na wanangu au niliwapa gwala na wengine tofauti tofauti ambao wananisikiliza kila siku.
Mm.
Bwana Hichi na Kelly, kuna kitu mimi nataka niwajuze leo. Kwanza kuhusiana na lugha hizi tunazotumia. Kwa haraka haraka, Kelly, ni lugha gani unaamini inatumika sana kwenye bara la Afrika? Ya ndani, tukiachana na zile lugha za watu wengine, tukiitia za kutoka huko Asia, America, Europe, za ndani.
Obvious takuwa Kiswahili tu.
Naona Kelly
Kiswahili hicho.
iko iko, lakini huwezi kujua kinatumika na watu wangapi.
Mm. Yeah, na kwa staili gani pia. Yeah.
Ehe, sasa leo kwenye kitu kitu leo naamua kukusanua na kujuza kwamba lugha 10 zinazotumika zaidi barani Afrika ambazo ni za ndani za Afrika.
Mm.
Lugha ambayo inatumika nafasi ya 10 na watu wengi barani Afrika ni Malagasy. Inatumika na watu milioni 20.
Ya nchi gani?
Hii Malagasy ni ya nchini Madagascar, si ndio?
Mm. Okay.
Ehe, na lugha ya pili inayotumika sana ni Oromo.
Du.
Oromo, tuelewane hapo, inaongeleka na watu milioni 25 ambao ni lugha ya nchini Ethiopia, lakini pia Somalia inatumika, Kenya na Misri. Na lugha namba 8 ni Amlex.
Okay.
Amharic, si ndio? Hii lugha ni ya nchini Ethiopia pia, nayo inaongeleka na takriban watu milioni 26.
Mm.
Na lugha ya 7 ni lugha ya isiZulu. isiZulu inatumika huko nchini Afrika ya Kusini ambayo ina takriban waongeaji milioni 28. Na lugha namba 6 ni Belibeli ambayo ina waongeaji milioni 32, inatumika sana Morocco na nchi za Afrika Kaskazini. Na lugha namba 5 ni Fulani.
Du. Fulani.
Ehe, ina waongeaji milioni 40, inatumika zaidi nchi za Afrika Magharibi. Na lugha namba 4 sasa Igbo.
Igbo hiyo, Nigeria hiyo.
Igbo, ehe.
Wanangu hao.
Eh.
Umeona hii bwana ina waongeaji milioni 45 na inatumika kama H alivyotuambia nchini Nigeria.
Igbo.
Sasa hizi zinazofuata ni tatu bora ya lugha zinazoongelewa sana nchini Afrika, za ndani sio za nje.
Oh, no, baba. Oh, okay. Okay.
Nafasi ya tatu ni Yoruba.
Nigeria hiyo tena.
Yoruba.
Ehe, Yoruba.
Yoruba hiyo.
Ehe, hawa bwana.
Chineke o.
Hiyo ndo wanasema ile na all for you Chineke.
Ochocho. Oh, ni kama
Oh.
Umwane.
Nabudo.
oh, stop. Yaani hawa elewagi wanalia sana. Unaambiwa inatumika kwa waongeaji milioni 50 na asili yake na watu wanatumia ni Nigeria, lakini pia Togo na Benini.
Okay.
Na lugha namba 2 ni Hausa.
Hausa pia Nigeria hiyo.
Ehe, pia hiyo inatumika na waongeaji milioni 120, si ndio?
Ghana, Nigeria.
Lakini ni Nigeria na Afrika Magharibi, Ghana huko wametisha.
Ya, Nigeria wametisha.
Tumeona wana lugha karibia tatu hivi zenye nguvu, na lugha ya kwanza zaidi inayotumika zaidi barani Afrika kwa lugha za ndani ni lugha yetu pendwa,
Lugha kama tatu. Yeah.
Kiswahili.
Kiswahili.
Piga
Kiswahili.
Pige
kelele kwa Kiswahili yake.
Wewe.
wewe kelele tatu kwa Kiswahili yake, ya pili, ya tatu, wewe.
Wewe. We. Wewe. Wewe.
Sasa
Hiyo wewe yako mbona kama sijaelewa bwana.
wewe hatari sana.
Yaani unajua leo kaipiga wewe ya wanaume wa Kinondoni.
Wewe.
Hatari sana. Sasa umeona
Tanisamee bwana wanaume wa Kinondoni.
Hatari.
hiyo ndo lugha inaongeleka zaidi barani Afrika kwa lugha za ndani katika nchi zetu ni Kiswahili, lugha yetu pendwa, inaongeleka takriban na watu milioni 140, si ndio? Ambao tunajua asili yake ni Tanzania, tunajivunia ndo lugha yetu, lakini pia majirani zetu karibu Kenya, Uganda, Rwanda, yani Afrika Mashariki kwa ujumla wanatupa nguvu, ndo lugha inayoongeleka zaidi, si ndio, katika nchi hizo.
Yeah. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Kwa hiyo haina haja ya kusema da mimi sijui lugha gani, yani lugha yetu sisi ndani ya Afrika ndo lugha pendwa na ndo lugha inayoongeleka zaidi.
Tunatamba na lugha yetu. Wewe.
Tamba, tuachie tamba kwenye request yako bana.
Tamba hatari bwana, tamba.
Tamba na lugha yako.
Sasa tunatamba.
Kwa hiyo bwana, baada ya kukusanua hizo lugha 10 zinazoongeleka zaidi duniani ambao tumeanza na Malagasy ya Madagascar, Oromo ya Ethiopia, tumeanza na Amharic ya Ethiopia, isiZulu Afrika Kusini, Berberi Morocco, Fulani Afrika Magharibi, Igbo Nigeria, Yoruba Nigeria, Hausa Nigeria, bingwa mama kila kitu baba lao
Yoruba, Hausa,
Wewe.
Kiswahili.
yeah.
Tumemaliza. Sasa wacha wanangu niwacheni na dundo moja, kazi moja ngumu sana. Na kwa nini leo nakuachana hiki kitu mimi mzee wa kisa? Bwana, wakati mwaka 2006 nikiwa shule fulani Thakafa Tandika, kulikuwa na issue ya speak English tunaijua, Ukiongea Kiswahili unaenda kwa mwalimu,
Maarifa. Speak English, ile morning speech. Kwenye kibao unapelekwa kwa mwalimu.
Unavaa au unavaa bango lile.
si ndio? Unapigwa. Sasa kuna siku mi bwana niliandikwa jina na Monta, afu nilikuwa na mwanangu anaitwa Rashidi Sili, akamaindi, wewe unatuandikaje kisa tumeongea tu, afu tulikuwa tunazimana madaftari nakumbuka. Kwa hiyo ugomvi ugomvi tukaandikwa, sisi tukapigwa na mwalimu. Sasa mimi kwa hasira nikashusha vesi ubaoni kwa kuziandika.
We.
Umeona? Tumshukuru Nyerere kwa shukrani kwa Mwalimu Nyerere, si ndio? Kucheza kama Pele, aliendeza Kiswahili mikoani na mbele mbele.
Oh.
Tunamfagilia mzungu, sisi tuna shida tele.
Naipenda ile jibu kamili.
Maarifa bomba.
Kiingereza bila hela sawa na kupiga kelele.
Tulichongea wa bongo
Wewe.
Echi amenelewa hiyo
kimombo Kiswahili.
Kiswahili.
hizo.
Oh.
Tuulize basi Kichina tuzi hiyo wakilisha hiyo.
Kiswanglish. Wakilisha
Kuna Langa, kuna Witness pamoja na Loveness back in the days.
Kwa hiyo ya nisha, kwa hiyo hiyo ni mistari tu iliyotoka katika Kiswanglish, na hii mistari aliandika Mwalimu Langa.
Kiswanglish.
Ukisikia ili dundo hapa unajua
Yeah.
Yeah.
vitu vingi. Simaanishi tusijifunze lugha za kigeni, hapana. Namaanisha tupende kwanza vya kwetu, tujivunie vya kwetu and then tuende huko ugaibuni.
Penda chako. Yeah.
Kwa hiyo nakuacha na dundo hilo kutoka kwa wakilisha Swanglish, humo ndani kuna Mwalimu Langa, Sha na Witness kibonge mwepesi ama nini?
Ai.
Mimi wachanike pembeni.
Okay. Bana, by the way tukirudi itakuwa ni corona update. Tutakuja kuwapa update.